Mwingine duniani ni wewe. Uliweka moto moyoni waka kama jua. Mpenzi nakupenda, nakupenda sana.
Niambie Jamila, mpenzi wangu.
Safi.
Mbona kama una wasiwasi hivi wakati tunatoka hamna nakuona kweli huko?
Hamna, hajaniona mtu.
Una hakika? Unajua unanifanya kuwa na wasiwasi sana na mimi.
Hamna, hajaniona mtu yoyote. Si unajua tena mtu wake kitaka lake.
Nakujua vizuri tu. Maana baba yako unamjua wewe, sije kaja na mapanga hapa. Yakawa mengine hapo.
Yeye hajafikia hatua hiyo.
Ah, unamjua vizuri wewe. Yaani kumwaga damu kwake kitu cha kawaida tu.
Babangu sio mkatili kiasi hicho jamani.
Ah, unamtetea leo. Si ndio unakaa unalia pale, sijui babangu hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unamtetea babako.
Hawezi kufanya hivyo bana.
Sawa, kwa kuwa ndio ushasema nitafanyaje? Kwanza mimi nikushukuru kwa kufika hapa. Kwa sababu sikutegemea na situation ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, babako hapendi hata kusikia jina langu. Yaani hata tukionana njiani hivi napishana naye, lakini roho inakuwa inadunda muda wote anashati mbili. Kweli. Hii sio swala la kuogopa. Mimi nataka nifanye hivi kwa faida yetu wote wawili. Nilikuwa nafikiria unikupe ujauzito.
Tumepiga stori nyingi sana, lakini kuna kitu nataka kuuliza.
Kitu gani?
Ni nini maana ukoo? Au ukoo na faida gani?
Haya, tunaanza kwenye maana, au sio? Maana ukoo ni muunganiko wa familia mbili. Ushaelewa? Faida ya ukoo inakutambulisha wewe. Bwana Haruna fulani fulani. Ile jina la mwisho ile ndo maana, yaani hiyo ndo ukoo, yaani kutambulisha wewe ni ukoo. Pale imesimama kama ukoo kutambulisha.
Sawa. Na ukoo wa Maliki
Umefanya nini sasa? Ha?
umefanya nini? Aoni Maliki anapitia shida gani? Kwa maana mimi siwezi nikaukubali ukoo hata siku moja.
Sikiliza. Umeniuliza masuala ya ukoo.
Sahihi, sahihi. Subiri kidogo hapa, subiri kidogo. Ila ili kwenye hili swala la ukoo, mimi mwenyewe siwezi nikakubaliana na hilo swala, kwa sababu kwenye uvutaji wangu mimi wa sigara ilifika stage ukoo wangu mimi ulinikataa. Kwa hiyo sasa sijui, hebu tueleweshe vizuri kwamba una faida gani kiundani. Manake sina msaada nao. Ningekuwa na msaada nao at least ningeona hata kuna kidogo wananipa support, lakini hamna chochote.
Hamna.
Hebu jaribu kulidadavua hilo swala, hebu likae vizuri.
Oh, sikiliza.
Unasikia? Alichoongea huyu kipo sahihi. Unajua kwa sababu gani? Mimi hapa na mpango kwenda kwa bibi yangu. Umeona? Kwa sababu ukoo ndo kila kitu. Na alichokisema huyu yuko sahihi kabisa. Sawa? Mimi nakwambia.
Siwezi kukubaliana na ukoo. Maana hali wanayopitia kwenye mahusiano Maliki ni wakati mgumu sana.
Sikiliza.
Au ya Maliki ya Maliki.
Na kwa hilo mimi si na kwa hilo
Ngoja kwanza naongea na huyu basi. Sinaongea na huyu kwanza vipi?
na kwa hilo subiri. Hili swala la mimi mwenyewe huku limenigusa, ndio maana ninaamua kulitamka kwamba sina msaada wa aina yoyote ndani ya huo ukoo.
Eh?
Unaona? Yaani hapa nilipo sielewi, yaani ninavyoishi najijua mimi kama mimi.
Unaona?
Unaona?
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Najijua mimi kama mimi. Kila kinachotokea ndani yangu
Sikiliza kwanza. Usianzishe mizozo.
ni mimi kama mimi. Si hapana, sio mizozo. Ni swala ambalo tuna organize na ni swala ambalo linaeleweka.
Sikiliza kwanza.
Kwa kweli lina faida kwa sababu unaona unaenda kupewa mke. Eh? Lakini na mimi naliongelea kwa upande wa
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza kwanza.
Subiri,
Ngoja kwanza.
hasara ambapo napoiona.
subiri, subiri. Mwache aongee.
Ngoja kwanza, sikiliza.
Na mimi naongea kwa upande napoona.
Kila mtu anasimama kwenye pointi yake. Mi pointi yangu iko uko una faida.
Moja.
Hivi Malki, unanipenda kweli?
Hii yote nafanya kwa sababu yetu Jamila. Sina lengo la kufanya ukosane na familia yako. Nafanya ni kwa sababu tunakupenda na tuishi kwa amani mimi na wewe. Kwa hiyo nahisi kushakuwa na ujauzito wangu, hiyo itakuwa njia ambayo tutakuwa mimi nawe salama. Tutakuwa na uhuru, hakuna yeyote ambaye atatusumbua mimi na wewe.
Lakini Malki, unajua kabisa wazazi wangu mimi ni wakali. Hivi unafikiri nikipata ujauzito watanifanyaje? Sio wataniua mimi? Unitakie mema Malki.
Jamila, hii yote nafanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya kudumisha amani na upendo wetu. Sifanye hivi kwa ajili ya kukomoa ili baba yako akukere au akupige. Hapana. Nafanya kwa ajili yetu. Unadhani nisipofanya hivi tutapata wapi amani? At least nikifanya hivi pengine tutapata uhuru, watatuache.
Malki, haiko hivyo unavyodhani. Kwa jinsi wazazi wangu walivyo wakali, wataniua. Bora hata ungewaza wazo jingine Malki.
Unadhani nafikiria kufanya nini?
Mimi nimewaza labda tungetoroka at least.
Kutoroka?
Ndio.
Kutoroka Jamila? Unaona hiyo ni sawa, si ndio?
Kwa sababu watakuwa hawanioni na hawatakuwa na la kunifanya.
Una mpango gani?
Na kusikiliza wewe.
Mimi naona tusiwe na haraka kwa sasa hivi. Tuwe na subra, tuvumilie. Pengine kuna siku Mungu ametupangia kuwa na amani na kufurahia mahusiano yetu. Hakuna anayetuona, naamini. Sehemu kama hii hamna mtu ambaye anaweza akaja. Kiache.
Ulinzi umeimarika.
Kila kitu nimeweka sawa.
Sawa.
Nikwambie kitu. Nakupenda sana.
Kwa faida kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi na huyu bwana huyu.
Hilo swala la kuongea wewe kwamba huyo wa kupingi ni swala sahihi, lakini sisi tunaongelea kwa upande mwingine wa pili. Kwa wewe lina faida, wewe lina faida kwa sababu wewe unaenda kuoa kule.
Sikiliza. Kwani kila mtu ana pointi yake. Sikiliza.
Wewe unaenda kuoa kule shehe.
Sikiliza. Wewe pointi yako ipi hapa? Pointi yako wewe uko kwako una faida, si ndio?
Sina faida nayo.
Kwangu mimi una faida basi.
Kwa sababu unaenda
Basi.
Subiri, subiri kwanza, subiri, subiri, subiri.
Oh, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Tusigombane. Tusigombane.
Bye.
tuelewani shehe.
Ngoja tusigombane. Mimi sitaki tugombane kwanza.
Hili ni swala ambalo tunaelekezana.
Sikiliza, sitaki tugombane.
Kesho na kesho kutwa mimi Hapo hapo kwenye hilo swala lako Hilo swala lako
Hao mambo atakuwa mengi. huko nakuelekea mimi nitagombana nao.
Hilo
Kwa sababu naona watoto watu wabishi kwanza.
Sasa wanashindwa kuelewa.
Sasa hizi unaipa kipaumbele.
Sikiliza. Oa, sikiliza. Oa.
Basi biashara hiyo tena.
Oa, sikiliza basi. Mimi najiche. Oa, tusifike mbali. Tusifike mbali. Oa baba. Oa, kama wewe unabaki dili nao mwenyewe.
Ngoja nibaki nao nielekeze.
Wewe waelekeze.
Ushauri ni kitu kizuri shekhe. Ushauri ni kitu kizuri.
Hamna. Anamtaka Jamila.
Unasikia? Ukoo.
Au anamtaka Jamila.
Sikiliza, ukoo ndo kila kitu.
Labda anamtaka Jamila.
Lakini ushauri ni kitu kizuri.
wewe babu Mfuate chizi mwenzako sawa.
Mahali mwasikufiche mtu kitu kizuri.
Toka hapa.
Hakuna kitu kizuri kama ushauri. Kesho na kesho kutwa.
Sikiliza.
Utakuja kutupata utatuomba ushauri hapa.
Wale ni wote ni uwe wehu tu.
Maliki mwanangu.
Naam baba.
Nimekuita mwanangu na nimekuja kukaa nawe huku ili niongee nawe vizuri upate kunielewa kama baba yako. Sijahitaji kukaa nyumbani kwa ajili ya maongezi kuingiliana baina yangu mimi na wewe. Ninachotaka kukizungumza mamako kusikia au labda kutia swali lolote. Ndio maana nimekuleta sehemu kama hii kuongea mimi na wewe. Hapa nahitaji kuzungumzia swala la ukoo. Ndilo jambo ambalo nahitaji nikuelekeze mwanangu kwa umakini unielewe. Jambo la ukoo au maana ya ukoo, natumaini wewe uitambui. Ndio maana kila jambo nalokuelekeza linaenda tofauti na vile kama baba ninavyohitaji, na wewe ujue kama baba anachokihitaji. Kwako inakuwa ngumu kwa sababu utambui nini maana ya ukoo. Sasa leo nakwambia ukweli ili upate kutambua. Ukoo ulianza mababu na mababu, mababa na mababa, enzi hizo. Na mimi baba yako nimevikuta hivyo. Hii solution unayopitia wewe sasa hivi si kwamba inakugusa wewe peke yako, na mimi ilinigusa huko mwanzo, lakini nilikubaliana nayo baada ya kuwa nimeelekezwa na baba yangu kabla hajatangulia mbele zake. Ndipo nilipojua kumbe ukoo una maana na ukoo una umuhimu. Ndio maana nimeufuata. Na mimi hivyo hivyo nahitaji mwanangu wewe ufuate ukoo unavyohitaji. Hiyo tumeelewana hapo? Unisikilize baba yako ninachohitaji. Wewe unang'ang'ania kuoa, sawa, mimi sikukatazi kwa sababu kuoa ni jambo zuri sana, ni jambo la muhimu, lakini sio kwa binti yule unayomtaka wewe, kwa sababu ukitaka umuoe yule binti lazima ukubaliane na kuuvunja ukoo mbele ya mizimu. Sasa mimi kama baba kiukweli sitokuwa tayari mwanangu ukatae ukoo wako au ukafike kwenye mizimu pale ukatae ukoo, kwa sababu mimi najua tatizo litakalotokea ni kubwa mno kuliko hata unavyofikiria. Litafanya nani familia yetu yote isambaratike. Ndio maana mimi najitahidi kukuweka sawa mwanangu, nielewe, ili ujue baba ananipenda, baba anahitaji niwe kwenye mstari, kwa sababu bila yani mimi nisipokuwepo hapo unavyoniona na kutegemea wewe ndio utakaobaki.
Kubaki na mama yako, kubaki hata na vitoto vyako vitakavyokuja baadaye ambao ni vijukuu vyangu, kuvielekeza majambo mema. Na vitambue wewe ni nani, vitambue ukoo ni nini. Kwa hiyo mwanangu, naomba nielewe kwa hilo.
Baba,
Nakusikiliza mwanangu.
nakusikiliza kwa makini sana unachokiongea,
Sawa. Nashukuru kama umenisikiliza mwanangu.
lakini mpaka sasa hivi sijaelewa nini unachomaanisha. Hivi kweli baba, swala la ukoo, sijui mila, tamaduni ndio zije kuharibu furaha yangu mimi? Hii inahusiana nini na mapenzi yangu?
Mwanangu, hivyo unajua furaha wewe? Furaha ni kuona wazazi wako wapo hai. Furaha ni kuona wewe mwenyewe una uzima. Furaha ni kuona familia yako inafurahi. Ndio furaha iliyokuwepo duniani, hakuna furaha nyingine.
Haipo hivyo. Haipo hivyo baba, haipo hivyo.
Furaha gani unataka mwanangu kufanyie?
Hivi baba, haya masuala ya mila, sijui tamaduni, katika zama zetu hivyo vitu havipo na hatuvijui kabisa.
Acha upumbavu. Zama gani ulizokuwa nazo wewe zinazosababisha usijue tamaduni? Kama baba yako nakwambia kuna tamaduni, zama gani unahitaji wewe? Tamaduni ipo na bado inaendelea kuwepo. Na mimi baba yako nimeongea, lazima ufuate nilichokuelekeza kama baba. Tumeelewana mwanangu? Mke mimi nitakutafutia kama baba yako na utaoa. Na mila zetu sisi zinaruhusiwa hivyo. Yaani wewe mtoto wangu,
Haiwezekani baba, haiwezekani, nasema haiwezekani.
yaani mimi baba yako unanipandishia kifua? Mimi baba yako nilokuzaa unanipandishia kifua?
Baba unanikosea sana baba.
Maliki. Maliki. Mimi baba yako. Sasa hivi wana sifa gani hawa watoto hawa? Anatambua maana ya ukoo mtoto. Sawa. Nitafanya kama unavyotaka, lakini lazima akubaliane na masharti ya ukoo na masharti ya kimila anayotaka. Kama ataweza kweli kumwaga damu yake kwa ajili ya huyo Jamila anamtaka yeye.
Jamila, mbona kila muda unakaa kunyukunyu kama ngozi ya futi? Vipi, kuna nini kinachokusibu?
Mama, hivi naweza nikawa na furaha kweli? Kwa hiki mnachonifanyia unadhani nitakuwa na furaha mama? Sina furaha, ni kweli sina furaha. Na sihitaji hata hiyo furaha sasa.
Haya, tunachokufanyia wewe nini? Au kipi cha ajabu ambacho hujawahi kukiona toka uzaliwe?
Mnajua fika mimi nampenda Malki. Kwa nini mnanikatalia? Mama, ongea na baba. Mimi nampenda Malki mama. Sema na moyo wako. Wewe mwenyewe unajua mama.
Unampenda Maliki. Maliki huyu ana nini? Ana kitu gani?
Mama, mimi sijawahi kusikia eti mtu anataka kuolewa na mtu wake anakataliwa. Ndio kwanza nawasikia nyinyi. Kwa nini hamtaki furaha yangu mimi? Na unajua kabisa Malki mimi ndo furaha yangu mama. Baba hajawahi kutenda haki. Mama, wewe sio bendera. Wewe ni nguzo yangu mimi. Iache bendera ipepee ifate upepo. Wewe si mama. Mimi nalia na wewe mama. Wewe mwanamke mwenzangu. Baba hatendi haki.
Jamila, sasa wewe unavyonilaumu mimi nifanye nini? Eh?
Baba hatendi haki. Unataka haki gani kutendea? Wewe unataka haki gani nikutendee? Ha? Unataka haki gani?
Ni Malki baba.
Baba. Ni baba yako au baba yako kufikia?
Baba yangu mzazi.
Baba mzazi. Basi kama babako mzazi nipo hai, hauwezi ukaolewa na Maliki.
Maliki mwanangu.
Naam.
Nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa makini. Najua mwanangu umeshakuwa na una matamanio ya mapenzi na unahitaji kuwa na mwenza wako, lakini nakuonya, tafadhali, kuanzia hii leo acha mahusiano na Jamila.
Lakini mama, mbona umekuwa mtu ambaye nakutegemea sana kwenye hili, hasa kwenye mahusiano yangu? Baba amekuwa mtu wa kunipinga kila siku. Na wewe mama leo umefikia tu unaniambia kama hayo. Mimi nitamwamini nani mwingine nafikiri?
Maliki, tafadhali naomba usimpinge baba yako kwa kile anachokwambia. Tena nakuomba kuwa makini kwa hili. Msikilize kile anachokisema baba yako. Usije ukanitia machungu na ukanisababisha nirudi nyuma nilikotoka. Maliki, sihitaji mahusiano na Jamila. Achana mara moja na Jamila. Nadhani umenielewa?
Mama, lakini sasa mimi mama nitafanya nini? Kila mtu, hakuna hata mtu anayesupport mahusiano yangu mama. Mimi nitakuwa mtu aina gani sasa?
Nimesema basi. Jamila hakufai. Wanayosema wazazi wako naomba uyasikie.
Mama, mimi siwezi.
Mbavu wewe.
Mimi siwezi mama.
Utaweza. Kama mama nimesema utaweza. Alafu naomba utoke hapa.
Lakini mama mimi natoka.
Toka bwana!
Jamila mimi lazima nimuoe.
Jamila, Jamila. Watu wameona parking poda. Wewe vipi?
Yeye mtoto anajua sababu gani mimi nakataa asiolewe na Mali. Kwa Jamila. Hebu shika kisu hichi.
No.
Shika kisu hichi.
No.
Nipa. Nipa kamba.
Hapana.
Nipa kamba.
Hapana.
Nipa kamba. Nipa. Nipa nitakuvuruga. Ikese. Nitakuvuruga. Jamila. Kama una baba stendi haki. Kichome kisu kwa leo na Maliki. Kichome kisu kwa leo na Maliki.
Hapana.
Siwezi baba.
Wewe unataka Maliki?
Baba siwezi.
Huwezi. Basi nipe kisu changu. Naomba kisu changu. Huwezi. Marufuku. Kusikia kitu anaitwa Maliki. Marufuku. Mwambie mwanao. Nini?
Marufuku.
Nini?
Marufuku.
Jamila.
Kitu kinaitwa Maliki.
Mungu Jamila. Unaona kinachonifika mwanangu? Jamila anataka kunitoa roho. Jamila. Unataka kunikosesha amani katika nyumba yangu. Jamila, Maliki kakupa nini? Eh? Kakupa
Kwa mapenzi yako moto moto, sina raha, sina amani, nafikiria wewe tu. Moyo wangu, moyo wangu umetekwa na mahaba.